Umesikia habari ya ukatili,
Nimeisikia na naona kwenye mitandao ya kijamii, kwenye matelevisheni tunaona.
ni kitu gani ambacho wewe kama mwalimu, maana zimetokea habari za kwamba walimu wamekuwa wakiwalawiti watoto, si wa kike si wa kiume. Hapa kwenu nyinyi mna msimamo gani juu ya hilo?
Sisi hapa kwetu, kwanza kabisa, mwalimu wa kiume haruhusiwi kumvalisha mtoto, kumvua mtoto, kumpeleka mtoto chooni, haruhusiwi zaidi ya kufundisha tu. Kazi hiyo ni kwa ajili sisi walimu wa kike tu. Kwa hiyo haturuhusu hapa mwalimu wa kiume kushughulika na mtoto, awe wa kike awe wa kiume. Yeye kazi yake ni kufundisha tu. Shughuli hiyo sisi kubadilisha, kwa sababu umeona hapa watoto wadogo wengine tunapokea watoto mwaka 1.5 mpaka miaka 5. Kuna wengine wanakuja na pampers hapa. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kuwatekea wale watoto wote, sisi walimu wa kike na sio mwalimu wa kiume, haruhusiwi kabisa.
Unadhani kwamba walimu wa kike ndio hawawezi kuwa na hali ya ukatili kwa watoto?
Hapana, kwa kweli, kwa sababu hapa hatuna mwalimu mmoja kama nilivyokuambia, tuko walimu sisi watatu. Kwa hiyo sidhani kama mwalimu anaweza kafanya ukatili mbele ya walimu wenziwe, na ikiwa umesomea hiyo kazi, kwa sababu kule mnaposomea chuoni huwa mnafundishwa jinsi ya kukaa na watoto wadogo. Kwa hiyo unapofanya ukatili, basi utakuwa unakiuka yale masharti.
Likitokea?
Kwa hapa kwetu nakuhakikishia kabisa 100% haliwezi kutokea hilo jambo, kwa sababu tuko makini.
Nashukuru. Kwa hiyo ni kwamba nyinyi mnafanya kama familia.
Yes, sisi hapa tunaishi ni familia moja. Humu ndani darasani hatubaguani hapa sisi kwenye kituo, wote ni familia moja, tuko dini tofauti, kwa sababu shule yetu kwanza sio ya dini. Kwa hiyo Mkristo, Muislamu, mpagani, yoyote yule, kabila yoyote anasoma.
Unawaambiaje Watanzania, tukianzia walimu na walezi, juu ya swala zima la ukatili kwa watoto?
Mimi nachowasihi tu ni kwamba wawe na upendo, wawe na hofu ya Mungu, kwa sababu unapotanguliza hofu ya Mungu, unapomjua Mungu, sidhani kama unaweza ukafanya ukatili. Unapokuwa na hofu ya Mungu, unapomwogopa Mungu, basi utakuwa na upendo kwa watoto, especially watoto hawa wadogo. Hawa ni malaika, hawajui kitu. Unapomfanyia ukatili ni unamfanyia kitu kibaya sana kiukweli.